Nilishaelekeza namna gani unaweza ukaweka bot ya WhatsApp ambayo itakuwa ina view status automatically, ina manage ma group na inafanya mambo mengi ambayo kuelezea moja moja sitoweza.
Lakini kwa bahati iliyo mbaya, baada ya ile video siku 4 3 hivi, website ambayo nilielekeza mtu anaweza akadeploy ilikuwa imezuia watu kudeploy bure kwenye server zao.
Na kama ulivyofollow wale jamaa waliposti domain mpya ya website ambayo ili uweze kudeploy lazima uwe unalipia kwanza server ndipo deploy. So sio mbaya, hii video nakuelekeza namna gani ya kuset na namna gani ya kufanya hadi kwenye kudeploy. Utagusa link ambayo nitakuwekea kwenye comment ya kwanza au description ili uende kwenye hii repository hapa. Kitu cha kwanza na hatua ya kwanza ni kuconnect WhatsApp yako na hii bot, lakini kabla huja connect make sure umefork the repository. Utagusa hiyo sehemu niliyokuonyesha. Na mimi nimesha fork, kwa hiyo wewe utaona neno la kijani hapa nilipochora limeandikwa fork the repository. Utagusa, utarudi hapa. Ukirudi hapa inafuata hatua main, utagusa pairing code ambapo unaenda kuconnect WhatsApp yako na hii bot. Ukigusa utaenda sehemu hii ya kuandika namba yako ya simu, ambapo utaandika namba yako ya simu ukiwa umeanzia namba ukiwa umeanzia 255 bila plus, kama hivyo ninavyoandika mfano huo. Usiruke nafasi, usifanye chochote, andika 255 alafu namba yako ambayo unataka uitumie kwenye WhatsApp. Unataka uitumie, alafu utaambiwa copy hiyo kodi hapo. Utaicopy hiyo kodi ambayo utaletewa chini, na kwenye WhatsApp yako utaona huu ujumbe ambao unakwambia enter code to link new device. Maana yake imedetect kuwa unataka ulink new device, na hii ni process ya kawaida ambayo inatumia kulink device kwenye WhatsApp yako, na utaenda kupaste ile kodi ambayo umeicopy kule kwenye ile website hii, utaenda kuipaste pale, na ukienda kuipaste pale itakuwa imelink na bot. Okay, sasa baada ya kupaste hiyo link utaona kabisa kuna device mpya umeilink ambayo si lazima iwe kama hivi, unaweza kubadilisha. Mimi imeandikwa Ubuntu, lakini inaweza ikawa wewe ni kitu kingine tofauti. Baada ya hapo utaona umejitumia ujumbe, maana ujumbe umetoka kwako mwenyewe ukiwa na hii minamba namba hapa, hii kodi hii inaitwa session ID ambayo itatakiwa uikopi na usiifute, uitunze vizuri sana, iache hapo. Hii session ID tutaenda kuitumia mbele, make sure umeikopi na tunaenda kuitumia mbele, ambapo tazama video kwa makini sana na make sure unatazama video kwenye high quality. Geuza simu yako uone vitu kiukubwa, pia acha pupa. Tazama video vizuri kwa wale ambao hii hatua ni mpya, make sure unaelewa vizuri. Sasa hatua inayofuata ni ku deploy. Tutatumia nini kwenye ku deploy? Unaweza ku deploy kwa njia yoyote, na leo tutaanza kwa kutumia Heroku. Kuna njia nyingi za kudeploy, lakini tutaanza na Heroku. Heroku ndio njia bora ya kudeploy kwa sababu bot inakuwa haiji disconnect, but nitakuelekeza njia zingine mbele. Utaenda ku create account kwa mara ya kwanza, kwa sababu lazima uwe na account ya Heroku, na Heroku inabidi uwe makini, usitoke hapo ukaenda ku create account. Angalia kwanza ninachokifanya. Andika jina lako, andika last name, andika email, andika company name, vyovyote vile unaandika role, unaweza ukachagua yoyote ile kama nilivyochagua student whatever, hawajali chochote. So, language, make sure umechagua node.js, alafu una verify I'm not a robot, una create account. Watakwambia unganisha na Google Authenticator. Uta download Google Authenticator, kama hauna uta connect. Utarudi tena utagusa ile sehemu, utaingia kwenye profile yako kama hivyo. Sasa hapo nimesha sign up na nimesha login. Utagusa profile yako huko juu huko kama ninapogusa hapo, kisha utagusa neno account setting. Ukienda kwenye account setting utaenda kufanya nini? Tunaenda kuchukua Heroku IP code, API code hapa. Hii nitaikopi, ni kodi ambayo pia nakwenda kuitumia. Sasa tukisha copy hiyo API key, utaenda kugusa sehemu ya kadi hapa juu yenye kialama kama cha Visa card, Mastercard hivi hapa. Ukigusa utaambiwa jaza taarifa za kadi yako kwa ajili ya malipo, lakini usijaze taarifa za kadi yako ya ukweli. Nitatuma kadi kwenye Telegram, Instagram na WhatsApp, na namna ya kujaza nitatuma screenshot. Utatumia kadi ile ambayo nitatuma kule. Alafu utarudi kwenye ile repository, utagusa kwenye deploy kwa kutumia Heroku, utarudi hapa.
Utaandika app name kwa herufi zote ndogo na make sure unakumbuka hiyo app name. Kama mimi huwa naandika Vinei, lakini ukitumia jina fulani inaweza ikagoma kwa sababu jina lishatumika, lakini mimi ile halijatumika, so likitumika naweza nikaandika nikaongeza herufi mbele. Hapa chini ni setting. Hii ndio sehemu ya kuzingatia sana kabla ya kudeploy. Auto read status mimi huwa nawekaga true, unaweza ukaweka true pia. Name for bot unaandika unavyotaka, ukiandika jina lako inakuwa poa zaidi. Heroku API key utaandika ile uliyotoka kukopi si muda mrefu hapo, sekunde chache zilizopita, na lazima uiweke. Alafu kuna app name. App name make sure umeandika ulioandika juu pale, maana ndio maana nimerudi kuangalia nimeandika nini. Nimeandika Vinei, naandika na hapa chini Vinei. Alafu kuna owner name hapo kwenye mode inakuwa private, lakini unaweza kuweka public, private, whatever. Private maana yake hamna anaweza akatumia bot zaidi ya wewe. Owner name utaandika jina lako pia. Owner number ni kitu muhimu sana. Make sure umeandika namba yako ukianza na 255. Kama ni Kenya, kama ni nchi fulani tofauti na TZ, unaweza ukaanza na kodi ya nchi yako bila kuanza na alama ya jumlisha. Kama nilivyoandika hapo mimi nimeanza na 255 alafu namba ya simu bila sifuri. Hapa chini naweza kaandika jina langu na pia package name naandika jina langu tu, sio mbaya. Kitu kingine chini huku unakwenda kuandika session ID. Session ID ni ile tuliyotoka kukopi kwenye WhatsApp. Hii ni session ID ambayo lazima uweke pia. Warning account unaweza kuandika mbili, maana yake mtu akituma akikosea kwenye group mara zaidi ya mara mbili anatolewa. Hivyo ni vitu muhimu. Nitagusa neno deploy app, itaanza kurun deployment kama hivyo. Ikimaliza kudeploy hapo, utaona imeweka tick sehemu hiyo inayofanya loading, iliyoweka doti tatu zinazoonyesha alama ya loading. Utasubiri baada ya muda, na ukisubiri ikisha deploy, utaenda kucheki kwenye WhatsApp, utakuta kuna taarifa ya kwamba bot imefanikiwa kudeploy na imeconnect, utaanza kuitumia. Nataka nikuonyeshe pia kule baada ya kudeploy, nikija huku kwenye WhatsApp, ukiandika menu itakuletea command zote za hiyo bot yako, lakini suala la kuview status itakuwa tayari na uwezo wa kuview status. Mtu akishaweka ina view automatic. Hii ndio command ya bot hizi. Hapo ni kila kitu kimesha connect. Kwa hiyo ataiweka status baada ya hii bot kuconnect inajiview yenyewe automatically na unaonekana umeview wewe wa kwanza kabisa. Na kuna vitu vingi ndani ya hizi command, unaweza ukacheck command moja moja na kazi zake ukazitest. Ndio hivyo bana, na ni vya kuzingatia hivyo vichache kwamba Heroku ni wasumbufu. Kwa hiyo create account, kuwa makini na make sure umefanikiwa kudeploy chap haraka iwezekanavyo. Ukicheki hii video, njoo haraka Instagram, njoo haraka kwenye WhatsApp. WhatsApp namaanisha sio unifuate kwenye namba yangu, kwenye WhatsApp channel nitaposti kadi ambayo utajaza chapchapu, utadeploy chap. Alafu ukishafanikiwa kudeploy au ingie tena kwenye Heroku kwa sababu watakufungia akaunti yako baada ya kudeploy. Naitwa Vinei na hii inaitwa Vinei TV. Asante kwa kutazama. Next video tutazungumzia kudeploy kwa kutumia njia zingine tofauti.